Mambo vipi mtazamaji wa Bio Media Channel? On the microphone it's Girl Official Rose D. Niko na story hapa ambako ujumbe wa Yammi baada ya kuachana kwa ghafla na mpenzi wake mpya ulivyowashangaza wengi mtandaoni. Ni mwanadada Yammi. Siku mbili tatu hapa tumeweza kuona penzi lake na sponsor wake likiwa shata shata, lakini ghafla tumeona taarifa za kuachana naye akiwa ameziweka hadharani. Sasa hili limekaa vipi? Stay tuned tuweze kufahamu kwa pamoja. Ni mwanadada Yammi, mwanamuziki huyo ambaye amethibitisha kuwa single, amwaga Ahmed baada ya miezi michache tu ya mapenzi yao moto moto Yammi na Ahmed. Huyu ni mwanamuziki chipukizi akichipukia kwa kasi sana katika kiwanda cha Bongo Flava, Yasiron Yasini Shaban maarufu kama Yammi, ambaye ameweka wazi kuwa kwa sasa yupo huru na hana mahusiano ya kimapenzi baada ya kumaliza rasmi uhusiano wake na aliwahi kuwa mpenzi wake bwana mkubwa Ahmed. Yammi ametangaza habari hiyo kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, akiwafahamisha mashabiki na wafuasi wake kuwa safari yao ya mapenzi imefika kikomo. Kauli hiyo imekuja kufuatia kipindi cha hivi karibuni ambapo wawili hao walionekana kuwa karibu sana katika matukio mbalimbali ya kijamii. Lakini ujumbe wa Yammi katika mtandao wa Instagram unasomeka: I'm single na sina mahusiano ya kimapenzi na aliyekuwa mwenza wangu. Haya, waja dua zenu zimetimia. Anaandika Yammi kupitia mtandao huo wa Instagram. Sasa kutoka kifichoni mpaka hadharani, uhusiano wa Yammi na Ahmed uliingia kwenye gumzo kubwa baada ya msanii huyo kuanza kuonyesha viashiria vya mapenzi bila kuweka wazi muhusika. Mfano mzuri ni wakati wa siku ya wapendanao, yani Valentine Day, ambapo Yammi tuliona alionyesha zawadi kemkem pamoja na kiasi kikubwa sana cha fedha alizodai kupewa na mpenzi wake, ingawa hakumtaja jina moja kwa moja wakati huo. Hata hivyo, kadiri siku zilivyokwenda, mambo yalianza kuwa wazi. Mwezi Julai, wawili hao waliamua kuweka wazi mahusiano yao na kuanza kuonekana pamoja hadharani kama wapenzi. Lakini matukio ya kijamii pia waliwahi kuonekana wakiwa pamoja. Mapenzi yao ya kuishia uraiani tu, bali yaliingia hadi kwenye kazi ya muziki. Ahmed alionekana kama mhusika mkuu kwenye video ya wimbo wa Yammi ambao unakwenda kwa jina la Wasiwasi na ulitoka mwishoni mwa mwezi Julai. Kitendo hicho kiliwafanya mashabiki kuamini kuwa wawili hao walikuwa wamejenga msingi imara sana wa mahusiano yao. Sasa mbali na muziki, walionekana pamoja katika sherehe za kijamii ikiwemo sherehe ya baby shower ya msanii Zuchu ambapo walishiriki kutoa zawadi ya fedha. So kimya cha Ahmed na sababu za kuvunjika kwa uhusiano wao ni nini? Licha ya tangazo hilo la Yammi lililoamsha hisia tofauti miongoni mwa mashabiki, msanii huyo hakuweka wazi chanzo au sababu ambazo zilipelekea kuachana kwao. Hali kadhalika upande wa Ahmed bado haujatoa kauli yoyote kuhusiana na tangazo hilo la wao kuachana. So tunaendelea kusubiri kuona na kufuatilia hili kwa kina kwamba nini sababu za kuachana kwao. Tutakuja kukujuza rasmi mtazamaji wa Bio Media. Endelea kuhabarika kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Bio Media. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.